Kwa kweli kwa kuhusu Saido, mimi mwenyewe namkubali na namwamini kwamba Saido ni mchezaji mzuri mno, ana viwango vya kimataifa, kwa sababu Saido Ntibazonkiza mimi nimeanza kumfahamu muda mrefu, wakati yeye anakuja kuchezea timu ya taifa ya Burundi, hata hapa Taifa Star wako kutuweka hapa hapa wakati yuko Ulaya kule. Sasa kuondoka kwake sisi ni iko nje ya uwezo wetu sisi washabiki, kwa sababu inavyodaiwa ni kwamba Saido alikuwa anadai apewe mkataba wa miaka 2. Uongozi wa Yanga ulikuwa unataka kumpa mkataba mwaka huu mmoja. Kwa hiyo kuna vitu pale vimekinzana, kwa sababu Saido kila tunapotaka kuangalia kwa kweli, Saido ni mchezaji mzuri, lakini ana umri mkubwa. Kivyote mchezaji ambaye ni mzuri, umri wake ukishafika kwenye miaka 33 na kuendelea, kawaida yake huwa anapewa mkataba mwaka mmoja mmoja, kwa sababu yule mchezaji madhara yake yanakuwa wapi? Anaweza kapata injury, anaweza kapata injury. Hata tukirudi nyuma tukimwangalia Saido, kwa kweli alikuwa akipata injury anakaa miezi 3 nje. Kwa hiyo hiyo ni hasara kwa klabu. Saido ni mchezaji mzuri, tunamheshimu na tutaendelea kumheshimu. Kama ataenda upande wa pili sio mbaya, watakuwa wamelamba dume, kwa sababu Saido Ntibazonkiza anakubalika. Kwa kifupi naweza nikakwambia kuhusu Saido namna hii. Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki aondoke pale Yanga, lakini kama imefikia hivyo ni nje ya uwezo wetu sisi washabiki.
Kwa mmekubaliana nalo ile swala?
Mimi nimekubaliana nalo kwa sababu gani? Mimi kimpira naelewa ya kwamba kama nimetoka kusimulia kwamba mchezaji akishafikia umri ule wa miaka 33 kusonga mbele, kawaida hata tukirudi nyuma tuangalie Ulaya, wao wanapewa mkataba mwaka mmoja mmoja kwa kuepuka vile zile injury anaweza kapata ikakosti timu akapata injury ya muda mrefu. Mimi nakubaliana na timu.
Sio kwamba Saido alikuwa anaona kwamba yeye ndo kila kitu pale katika naniliu, katika timu tofauti na wenzie labda.
Hapana. Hakuna, sio hicho kitu, sio cha kweli. Saido pale kama nilivyotoka kukwambia sasa hivi, Saido ni mchezaji mzuri, sio kwamba yeye ndio alikuwa kila kitu, hapana. Pale kuna Mayele au vipi eh? Kuna Yannick Bangala, ni wachezaji ambao tunawategemea mno. Pale kuna viungo ambayo yupo Mwamnyeto pale au vipi eh? Yupo Aucho, ni wachezaji ambao wanacheza kwa uelewano mzuri, ya kusema mpaka mchezaji aonekane Saido anakuwa mzuri, pasi zinatoka huku kwa kina Aucho, Bangala, yeye anaweza kapokea akampa mwingine, ndio uzuri wake unapoonekana, kwa sababu Saido ni mchezaji ambaye anakiweka mpira mguuni huwa anatembea, anaweza katembea hatua tatu nne mpaka akaupeleka.
Kwa mfano Yanga kwa haraka haraka, kwa mfano Yanga pap leo, kwa sababu Yanga leo wana mkutano, wana press.
Ndio.
Kwa mfano mnasikia Yanga wanamtambulisha Morrison.
Morrison.
Mashabiki nyinyi mtalipokea hii taarifa?
Mimi nitalipokea kwa sababu Morrison kwa kweli kule kuondoka kwake Yanga, mimi binafsi nilikuwa nasikitika, isipokuwa uongozi walikuwa wanadai ya kwamba Morrison ana mkataba. Tukiangalia huu mkataba ulikuwa si sahihi, ni mkataba ulikuwa batili, lakini kama tarudi Yanga, kwanza mimi nitawapa tano viongozi wa Yanga kwamba mmefanya vizuri sana, kwa sababu Yanga wanachoangalia sasa hivi ni kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa mwakani, sio robo, fainali ya klabu bingwa mwakani. Kwa hiyo wachezaji wazuri kama vile Morrison ana utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu wake tuweke nini? Tuweke nje, tuangalie mguu wake unatupa kitu gani? Mguu wa Morrison unatupa kitu gani? Nafikiri Morrison sio mgeni. Kila mtu hapa Tanzania kaona kwamba Morrison mpira, hakuna kocha ambaye atakataa kuwa na mchezaji kama huyo. Kama ni utovu wa nidhamu, tushaona sana wakina Balotelli walikuwa wanacheza timu ya Italy, walikuwa na utovu wa nidhamu kupitia mpaka zaidi ya Morrison, lakini timu ya Italy ilikuwa inamng'ang'ania kutokana na nini? Na ubora na vitu anavyoonyesha mguuni. Hata kwa msimu huu Morrison kai mpaka Simba ilipofikia hapa, kazi ya Morrison imeonekana pale ya kwamba Morrison kaifikisha Simba sehemu gani. Morrison ni mchezaji mzuri. Mimi tena sasa hivi naomba kwa viongozi wa Yanga wasipepese macho, wamchukue mchezaji kama Morrison wamweke pale mbele. Tukiwa na Morrison, tukiwa na Mayele kule mbele. Unajua Morrison ni mchezaji ambaye ana force. Muda wote anaweza akakupa goli au akazalisha goli muda wote kutokana na penalty ambaye anajua kuitafuta. Kwa hiyo mimi nawashauri viongozi wa Yanga wasisikilize washabiki wale ambao hawamtaki Morrison, wamchukue Morrison moja kwa moja. Sisi tuna malengo yetu mcheza fainali ya klabu bingwa mwakani, atatusaidia sana pamoja na hawa tuliokuwa nao na hao wengine ambao tunasikia sikia wataongezeka, wakina Aziz Ki, nakwambia Yanga itakuwa tishio, fainali tunacheza.
Kwa upande wako kwa haraka haraka wewe unasemaje? Kama Yanga leo atamtambulisha Morrison.
Yeah. Ah, mimi nitalipokea vizuri kwa sababu kama alivyosema mzee, sio kwa sababu mimi mwenyewe binafsi yani sijafurahi kwa sababu ile kutoka pale Yanga, sio. Yeah, kwa hiyo kama inatokea anatambulishwa mimi nitafurahi. Yeah, kwa sababu namkubali na namuamini, sio.